Mheshimiwa Waziri Mkuu, jina langu naitwa Geoffrey Kirenga, ndio tunasimamia hizi corridors za kilimo. Hii unayoona ya chini hii ndio Mtwara corridor, alafu inafuata hiyo ambayo SAGCOT hiyo ya kijani ambayo ndio tumekuwa tunatekeleza, alafu inakuja Central Corridor inaenda mpaka Maziwa Makuu, alafu na Northern. Sasa hizi za kijani ingawa pamoja na kwamba tulikuwa hatujaenda, kuna shughuli ambazo tayari tunafanya huko. Ingawa tulikuwa tuko kwenye corridor hii tu ya SAGCOT, lakini mambo mengi yanafanyika nchi nzima sasa hivi. Ndio. Ndio. Hii kwa mfano sasa hivi hapa Ruvuma katika miaka miwili iliyopita, wakulima wadogo kupanda ekari 900 za parachichi. Tumeintroduce zao la viazi mviringo, na parachichi na viazi mviringo inafanya vizuri kuliko hata saa nyingine njogu, kitu ambacho ni kipya. Huku Mtwara tumeanza kuangalia ni nini tutafanya kusudi productivity ya korosho iongezeke kuliko ilivyo sasa hivi kwa kutumia miti ile ile ambayo ipo. Kwa ile ujuzi ambao uko ndani ya TARI tutaupeleka kwa nguvu kwa wakulima. Lakini vile vile kuna opportunity kubwa ya kufanya horticulture huku kwa sababu Mtwara walikuwa wafanyi na Lindi vile vile. Na tumeanza hii kazi kwa mfano Ruvuma na Mtwara tunafanya kupitia Morogoro. Na vile vile Dodoma tunafanya kwa kupitia Iringa. Hapa Dodoma tumejaribisha mazao mapya. Huwezi ukaamini kwamba parachichi ikiwa kwenye umwagiliaji inafanya vizuri, apples vile vile wanalima, lakini horticulture is amazing. Na kwa mfano inaweza ikastawi. Kuna ndio. Sawa. Yaani kutakuwa na maajabu.
Ukiangalia hii corridor ya Lindi Mtwara, ecologically ni eneo ambalo linafaa kwa mazao mengi sana. Kwa hiyo kama unakumbuka tulifanya mkutano Lindi, wewe ukiwa unaongoza kikao hicho mwaka 2020, ukatoa instruction kwamba wakulima wawe na angalau mazao matatu wa ukanda ule badala ya kutegemea zao moja. Kwa hiyo tulishaanza hiyo TARI wanafanya sasa hivi, ndio maana unaona kuna ufuta unakuja, kuna mbaazi inakuja kwa nguvu, lakini kuna karanga. Kwa hiyo kuna mazao mbalimbali ambayo, na sasa hivi ile miradi ya irrigation ambayo inaanza kwa ajili ya mpunga kwenye yale mabonde ya Lukuledi na maeneo mengine. Kwa hiyo si kwamba kiikolojia hakuna uwezekano wa kuendesha mazao zaidi ya korosho, lakini tu ni kwa sababu ilikosa focus. Na sasa hivi nishamwambia katibu mkuu Kirenga na wenzake wote watahamia Dodoma ili iwe very easy to run operations from Dodoma. Watahamia tu Dodoma hata kwa kukubaliana au kutokukubaliana watahamia Dodoma kwa sababu tuna AGCOT. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu kwa ajili ya uzinduzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu tena utuzindulie korido zetu nne. Tunaomba ubonyeze hapo kwa ajili ya uzinduzi. Tahesabu 1 mpaka 3. 1, 2, 3.
Shoroba za AGCOT, yani the Agricultural Growth Corridors of Tanzania, ni kama zifuatazo. Central Corridor, yani ushoroba wa kati, unahusisha mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora na mikoa ya kanda ya Ziwa. Northern Corridor, yani ushoroba wa nyanda za juu kaskazini. Eneo hili linajumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Mtwara Corridor, kanda ya kusini mashariki. Ushoroba huu unajumuisha mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, pamoja na SAGCOT Corridor, yani ushoroba wa nyanda za juu kusini. Inajumuisha mikoa ya Morogoro, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Dar es Salaam na Pwani. Hii ni Tanzania mpya inayotumia ardhi yake kwa tija, kuwawezesha vijana na wanawake na kukuza uchumi kupitia kilimo chenye mwelekeo wa kibiashara. AGCOT, tunaiwezesha Tanzania kuilisha dunia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, African Development Bank sasa hivi tuna kwenye huu mradi uliotoka kuzindua wametupa dola milioni 1 kwa ajili ya kufanya feasibility study na detailed design kwa ajili ya special agricultural processing zones. Na hizo special agricultural processing zones nyingi zitakuwa Southern Corridor kwa ajili ya mazao ya horticulture, parachichi na mazao ya mboga mboga. Kwa hizo funding zote kwa ajili ya kujenga cold chain, yale ma cold chain, common use facility, Na processing plant kwenda moja kwa moja mpaka port ya Dar es Salaam. Ndio maana unaiona SAGCOT inaichukua na Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndio lango la kutolea mazao pale port. Kwa hiyo pale tutajenga facility kwa ajili ya bidhaa za kilimo kama ni center ya kukusanyia na kuingiza moja kwa moja kwenye bandari, kwa sababu changamoto tulionayo, kontena la parachichi linakaa nyuma ya kontena la chuma au kontena la simenti. Kwa hiyo lazima tuwe na green belt kwenye port ya Dar es Salaam ili mazao yetu badala ya kuendea Mombasa yatokee Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawashukuru AfDB wametenga $1 million kwa ajili ya kufanya hiyo study.